Jamani, karibuni sana muweze kuisikia simulizi yangu hii inayohusu mimi pamoja na mama yangu mzazi. Naomba maongezi yangu ambayo nitakayoyaongea hapa yasichukuliwe kama ni nia ya kumdhalilisha mama yangu, kwa sababu ninachokwenda kukiongea si kwamba tu ni tuhuma, bali ni jambo ambalo nililolithibitisha tena katika kipindi changu cha maisha ambayo nilioishi na mama yangu mzazi. Kwanza kabisa mnifahamu jina langu, mimi ninaitwa Alatusunguhie. Lakini kama inakusumbua kulitaja jina langu kwa sababu ni jina la kikabila, Alatusunguhie, basi unaweza ukaniita tu Alatu, kwa sababu pia watu wengi wamezoea kuniita Alatu. Baba yangu mimi mzazi anaitwa Talakela. Kama wewe ukiwa ni mzoefu wa majina ya hapa nchini Tanzania, unaweza ukaelewa tu kwamba mimi ni mtu ambaye natokea wapi. Kwetu sisi ni huko mkoani Njombe. Natokea katika wilaya ya Makete. Kata ambayo mimi niliyokulia ni Iwawa. Nilizaliwa kwenye familia iliyokamilika, kwa maana ya familia ambayo ina baba, mama na sisi watoto. Lakini simulizi yangu hii haitabezi sana kuhusiana na watu wengine. Zaidi sana itakuwa inajikita kwenye kisa changu mimi pamoja na mama yangu mzazi. Ni jambo ambalo si la kawaida sana kutoa tuhuma kama hizi kwa mama yako mzazi, lakini kwa sababu tumeumbwa ili tuweze kujifunza kupitia visa vya watu wengine, ndio maana mimi naamua kuvisema mbele yenu. Inaweza ikakusaidia katika masuala ya kiroho, inaweza ikakusaidia pia katika masuala yako ya kimwili, masuala yako ya kiuchumi na kadhalika. Labda nisipoteze muda sana, nianze kuhusiana na kisa changu mimi. Kwanza kabisa, mimi nilikuwa mtoto pendwa sana wa mama yangu hapo kabla. Mama yangu ambaye jina lake alikuwa anafahamika kama Twilumba, lakini jina ambalo lililokuwa linatumika sana na jamii ikiwa ni Madogo. Madonga ndilo jina ambalo mama yangu nilikuwa nasikia watu wakimuita, lakini hawamuiti akasikia. Ni wakati ambapo yeye akiwa hayupo ndipo walipokuwa wanazungumza Madonga. Kikwetu Madonga ni jina ambalo ni Madonga maana yake rungu kwenye kabila letu. Lakini unaposikia mtu anaitwa Madonga, kuna taarifa nyingine ambayo iko nyuma ya pazia. Basi mimi toka nikiwa mdogo nilikuwa napendwa sana na mama yangu kuliko ndugu zangu wakubwa. Nilikuwa nafurahia sana jinsi ambavyo mama yangu alivyokuwa ananipenda sana. Kila akihitaji kunituma kitu, yani akihitaji kutuma mtu kitu lazima aniagize mimi. Na hata kukiwa na jambo lolote lile, labda ni kitu kidogo, chakula anataka kumpa mtu, kwa kweli nikiwepo mimi lazima nianze kupewa mimi kabla ya wengine wote. Jambo hili lilinifanya mimi nikawa karibu sana na mama yangu. Maana hata mahali popote ambapo alipokuwa anaenda, mama yangu asingependa kuniacha hata pale ambapo nilikuwa tayari nimeshapata wadogo zangu, lakini mama alikuwa anatembea na mimi kila mahali. Kipindi sijaanza darasa la kwanza, nilikuwa niko mtoto tu nacheza mtaani, na mimi sikusoma shule ya chekechea.
Chekechea kipindi chetu ilikuwa sio kitu cha lazima, yani kwamba lazima uishi. Kwanza niwakumbushe tu, labda niwaambie mimi ni binti. Yaani mimi ni mtu wa kike. Kwa sababu najua kuna watu watauliza kwamba huyu Alatu ni mtu wa kike au wa kiume. Alatu Sunguiye ni jina la mtu wa kike kwenye kabila letu. Okay? Basi kipindi ambapo mimi bado sijaanza la kwanza, mtoto mdogo kabisa, ninakumbuka mama yangu kuna vitu alikuwa ananielekeza. Ananielekeza vitu ambavyo aliniambia kwamba vitanisaidia sana katika maisha yangu. Mama sometimes usiku tukiwa tumelala, kwa sababu mama alikuwa anapenda sana kwamba aweze kulala na mimi. Hata pale ambapo nilikuwa tayari nimekuwa mkubwa na wadogo zangu wengine wamezaliwa, mama alikuwa anasisitiza kwamba aweze kulala na mimi chumbani kwake, mpaka pale ambapo baba alikuwa anamwambia kwamba hakuna kulala na huyu kwa sababu ni mtu mzima, sitaki kulala na watu wazima huku kwangu, waende wakalale kwenye chumba chao. Huwezi amini, jambo hilo lilipelekea mpaka mama akawa anahama chumba kwamba ni bora alale na mimi, yani ni bora asilale na baba lakini alale na mimi. Babangu alikuwa anamshangaa sana mama. Anamwambia hivi, kwa nini wewe uko hivyo? Yaani unaamua kuondoka usilale na mimi ili ukalale na huyo binti yako? Mama yangu alimwambia kwamba kama unataka tulale wote basi umruhusu Alatu na yeye tulale naye. Basi kuna wakati ambapo baba alikuwa anakataa na kuna siku ambazo baba alikuwa anakubali. Huenda mimi ninasema labda ni baba alikuwa anajua kwamba atahitaji akutane na mama labda, ndipo alikuwa hataki kabisa mimi niweze kulala. Basi kukawa sasa kuna chumba ambacho mama alipenda sasa yeye tulale na yeye. Hicho chumba tulikuwa tunalala mimi pamoja na mama yangu tu. Na kama siku hiyo baba anamhitaji mama, basi mimi nilikuwa nikienda kulala na wenzangu kule. Hata hivyo mama mara nyingi alikuwa ananiambia lala hapo hapo. Sema tu nilikuwa namwambia naogopa, ananiambia wewe lala, mimi nitakuja baadaye. Na kweli wakati mwingine mama alikuwa anakuja. Nilikuwa sijui, lakini kuna vitu ambavyo mama alikuwa ananifundisha, ananiambia njoo kaa hapa. Muda wa usiku kabisa. Usiku kabisa kukiwa na giza, mama alikuwa anawasha taa ambayo nilikuwa sifahamu ni taa gani. Ilikuwa inafanana na jicho. Anaiweka, anaibandika pale kwenye ukuta, ilikuwa inanasa yenyewe tu. Alafu mama kuna vitu vyake alikuwa anavitoa kwenye mfuko ambao alikuwa anauweka chini ya uvungu wa kitanda kile. Alafu anatoa vitu kama kuna kitu kilikuwa kinafanana na ngozi nakumbuka. Alikuwa anaitandika hapo, alafu ananiambia njoo tukae. Tukikaa pale muda huo mama anakuwa amefunga tu kipande cha nguo cheusi hapa kiunoni. Niko mtoto mdogo hapo. Mtoto nakwambia hata la kwanza sijaanza. Mama ananiambia basi utaziba mdomo wako, usije ukaniongelesha wala kupiga kelele hata kama ukiona kitu cha ajabu kiasi gani. Hivi vitu ninavyokufundisha vitakusaidia sana kwenye maisha yako. Na mimi nilikubali kwa sababu sikujua kwamba vina madhara gani mbeleni. Nikamwambia mama sawa. Nilikuwa nikifumba macho na midomo yangu akiniambia kwamba nisije nikanyanyua hata nikisikia miayo, nikatae kupiga miayo. Hata nikisikia chafya nihakikishe kwamba nipige chafya kwa kutumia pua, nisije nikathubutu kutanua mdomo wangu. Nilikuwa namkubalia mama. Siku hiyo akaniambia fumba macho. Na haraka sana nikiwa nimefumba macho nilisikia hali ya kupigwa na baridi kubwa sana. Nilisikia hali ya kupigwa na baridi kama muda wa dakika 5 hivi. Baridi kali ilikuwa inapiga mwili wangu. Baada ya hapo aliniambia fungua macho. Nilipofungua macho yangu Nilijikuta tukiwa tuko sehemu fulani hivi ambapo ilikuwa ni msitu mdogo ambapo kulikuwa na watu mchana wanachotaga maji pale. Kile kimsitu kilikuwa sio kikubwa sana, lakini kilikuwa kinasifika sana kuwa na mambo ya ajabu ajabu. Nikiwa pale nilipofungua macho nilikutana na watu wengi na sura nyingi ambazo sizifahamu, na wote wakiwa wamevaa kama mama yangu vile vile. Mavazi yake ya kufunga tu kipande kidogo cha kanga hapo. Baada ya hapo nilipofungua macho, baada ya dakika chache nilishangaa wote wakielekezwa kwamba wakusanye nguo zao sehemu ambayo wanapaswa wakusanye. Mama alikuwa anajua ni sehemu gani ya kupeleka. Mimi hapo nilikuwa niko uchi wa mnyama. Mama alichukua kile kitambaa chake alichokuwa amefunga hapa cheusi, kikaniki kile, na wengine wakaenda wakawa wanavikusanya vile vitambaa pale. Ilikuwa ni kwenye mti aina ya mkuyu. Ndipo mahali pale chini vile vitambaa vilikuwa vinakusanywa, vikawekwa pale, na hatimaye sasa watu wote wakawa wako uchi wa mnyama. Walikuwa wamejichanganya, watu wengine vijana, wengine wazee, alafu wa kike kwa wa kiume. Na vingine vilikuwa ni vitoto, vingine vidogo kuliko hata mimi. Vyote vilikuwa viko pale. Alafu sasa tulikuwa tunafundishwa vitu mbalimbali kule. Tulikuwa tunafundishwa namna mtu akikupiga labda utakapokwenda shuleni, namna ya kujihami akikupiga, jinsi ya kumkomoa. Walikuwa wanatufundisha kule. Kuna vitu ambavyo walikuwa wanaongea na kiongozi wao, alafu baada ya hapo mtu anaambiwa wale wote ambao wana watoto waende wakakae peke yao waanze kuwafundisha. Mama yangu alinichukua akanisimama na mimi pembeni mahali kulikuwa na mti mmoja mwembamba mrefu katika msitu ule, akaanza kunielekeza akiwa yuko uchi wa mnyama. Nje ya maeneo yale sijawahi kumuona mama yangu akiwa uchi, lakini kule nilikuwa nikimuona. Mama akawa ananiambia kuna kitambaa hiki hapa, kilikuwa kimefungwa mafundo mafundo hivi. Akanifunga kwenye kiuno changu, akaniambia unaona hiki? Sasa kule shuleni ikitokea kuna mtu ambaye anakupiga au njiani, ukiwa umevaa nguo zako utaingiza mkono wako huku, utashika fundo moja, utalibana kwa nguvu, alafu yule mtu utaangalia watu wakiwa hawajakuona, utamng'onga. Utamng'onga kwenye kisogo chake. So unajua kung'onga ile unatoa meno afu unakuwa unang'ata mdomo wa juu ule, unamng'ata hizi lips za juu hizi kwa kuchezesha chezesha meno. Basi mama akawa ananiambia hivyo. Akaniambia hizi zitakusaidia sana katika maisha yako, na usije ukamwambia mtu yeyote hata tutakaporudi nyumbani. Sawa? Nikamwambia mama sawa. Sasa kwa sababu nilikuwa ni mdogo mimi, sikuwa na utambuzi wowote zaidi ya kukubali na kufurahi sana kwamba mamangu ananifundisha vitu vizuri. Lakini alinikanya sana, akaniambia ikitokea nikisema basi nitafanywa mimi kuwa bubu siku zote za maisha yangu. Na alipokuwa ananieleza kuhusu bubu nilikuwa nafahamu kwa sababu jirani yetu kulikuwa na bubu. Nilikuwa najua kabisa kwamba bubu ni mtu ambaye hawezi kuongea. Jambo hilo sikulipenda. Kwa hivyo nilianza kujitahidi namna ya kuficha siri. Siku zilienda. Siku hiyo kwanza tukawa tumerudi nyumbani baada ya mama kuniambia nifumbe macho. Nikafumba macho, tukawa tumekaa kwenye kile kingozi chake. Na baada ya muda mfupi sana nilishangaa tukiwa tuko nyumbani tena tuko pale chumbani. Akaniambia kwamba vitu vyote nilivyoviona kule vibaki kuwa siri na ataendelea kunifundisha vitu vingi ili niwe mzuri sana. Nikamwambia mama sawa. Akaniambia usije ukasema. Alatu usije ukamwambia mtu yeyote. Nikamwambia mama sawa, sitasema. Hayo ndiyo ambayo yalikuwa ni maisha yetu mimi katika kipindi chote cha utoto wangu. Sitasahau siku moja ambapo mama yangu alinituma kwa shangazi yangu kipindi ambapo mimi ndo niko darasa la kwanza.
Na mama alinituma kwa shangazi baada ya shangazi kuja pale kugombana na mama sana. Walikuwa wanagombania eneo la mpaka huko. Baba yangu na huyo dada yake walikuwa wamewekeana mpaka huko shambani, lakini shangazi akaja pale akasema kwamba mama yangu amekuwa amesogeza mpaka kuelekea kwenye shamba la shangazi. Shangazi akaja pale akaongea sana. Akamwongea sana na mama. Akamtukana kabisa mama pale maneno makubwa makubwa kutoka na jinsi walikuwa wanagombana. Baada ya hapo mama usiku akaniambia nataka nikutume kwa shangazi. Kwa shangazi yako. Nikamwambia naendaje sasa hivi usiku? Akaniambia nitakuonyesha namna ya kwenda, nitakwambia kitu cha kufanya. Sasa shangazi yetu yule ni mtu ambaye nilikuwa napendana naye sana. Yeye alikuwa anakaa mbali kidogo. Shangazi alikuwa anatupenda sana sisi watoto wa kaka yake. Alikuwa anatupenda sana kiasi kwamba hata wakati alipokuwa anagombezana na mama pale, alimueleza kwamba vitu unavyovifanya vitanifanya mimi nigombane na watoto wa kakaangu, lakini wewe ndio unaileta hizi gubu kwenye familia yetu. Sitamani hata siku moja kugombana na watoto wa kakaangu, lakini michezo yako ya ajabu ajabu itasababisha watu wagombane. Shangazi huyo alikuwa anamwambia mama. Na ni ukweli shangazi alikuwa anatupenda sana. Shangazi yetu yule. Basi mama akaniambia nitakutuma. Sikujua kwamba mama anataka nitume nikafanye nini. Nikamwambia sawa, akaniambia basi sasa hivi ni usiku, nitakupaka dawa, alafu nitakuelekeza vitu ambavyo ukifika unapaswa uvifanye. Nikamwambia sawa, kwa sababu tulikuwa tuko kwenye chumba kile kile ambacho tunakaa mimi na mama tu. Mama yangu akanipaka dawa mwili mzima, dawa ilikuwa ni nyeusi. Akaniambia hiki kitambaa ambacho kina mafundo fundo kile kilichoko kiunoni utakishika, usije ukakiachia. Shika fundo moja hili ulishike kwa nguvu, usije ukaachia. Alafu hiki kitu ninachokupa mkono wa kulia hiki, ukifika pale utampiga nacho shangazi yako kichwani. Ukimwekea tu kichwani, wewe urudi. Nikamwambia sasa mimi nitaendaje afu nitamwekeaje kichwani shangazi? Akaniambia nisikilize. Sasa hivi hapa utaenda kwa kasi. Utashangaa umefika kule. Nitakuonyesha namna ya kwenda. Na ukifika utamkuta amelala. Ukisha ingia akiwa amelala, japokuwa taa amezima, lakini wewe utamuona. Hii dawa niliyokupa mkononi iweke kichwani. Iweke tu kichwani kwake, alafu wewe utarudi kinyume nyume, alafu utafika mpaka pale kwenye mlango utauegemea. Alafu hapo ndipo ambapo utakaporudi huku. Ukifanya tu hivyo utashangaa ukiwa unarudi huku muda huo huo. Nilimuuliza mama, nikamwambia mama, hii hapa ni ya nini shangazi? Kwa nini tusisubiri tukampa kesho asubuhi? Kwa nini tuende sasa hivi? Akaniambia wewe, hii ni dawa kwa sababu shangazi yako anaumwa. Ndio maana ulikuwa unamkuta anapiga makelele muda ule. Yaani ana tatizo la kichwa linamuuma. Ndio maana unaona alikuwa anapiga makelele vile. Sasa ukienda ukimweka hii dawa akiwa amelala, akiamka atakuwa amepona. Wewe hupendi shangazi yako aweze kupona? Nikamwambia mama, mimi napenda shangazi yangu apone. Lakini nilikuwa tu najiuliza kwa nini tusimpelekee asubuhi. Mama yangu akaniambia kwamba asubuhi haitafaa kwa sababu ile dawa haipatani na mwanga wa jua. Nilimuelewa mama yangu. Alikuwa amenipa dawa ya unga mkononi. Alikuja pale akatoa kile kingozi chake kutoka kwenye mfuko ambao alikuwa anauweka chini ya uvungu, akautandika vizuri pale ile ngozi akaitandika vizuri, alafu akaniambia sasa shika hilo fundo lako vizuri, usije ukaliachia. Ukiliachia utakuwa bubu. Mama alikuwa anapenda kunitishia swala la ububu kwa sababu anajua ndo kitu kichepesi ambacho ninakifahamu na sikipendi. Alikuwa anajua sipendi kuwa bubu.
Mama akaniambia hilo fundo usiliachie, na hata ukifika pale tembea, sogea mpaka pale kwenye kitanda chake, hakikisha unamuona yeye, usimwekee mtu mwingine, kwa sababu atakuwa amelala na mjomba yako. Kwa hiyo usimwekee mjomba, mwekee shangazi yako. Nikamwambia mama, kwa hiyo niwaamshe lakini nimwekee shangazi tu. Akaniambia wewe usimwamshe, nimekwambia. Wewe ukifika pale mwekee tu kichwani alafu ugeuke. Yaani ukimwekea kichwani rudi kinyume nyume mpaka kwenye mlango, usimame tu pale kwenye mlango. Alafu utaminya hili fundo lako hapa kwa nguvu. Utaminya kwa nguvu, utashangaa ukipaa, lakini usiache kufumba macho. Ukigusa ule mlango fumba macho. Ukiliminya hilo utarudi hapa hapa. Na hata sasa hivi utaenda kwa njia hiyo hiyo. Nikamwambia mama sawa. Nilishika ile dawa ambayo aliyokuwa amenipa mama mkono wangu wa kulia, na huku nikiwa nimeshika fundo la kwenye kitambaa kile chenye mafundo fundo alichokuwa amekifunga kwenye kiuno changu, nikashika fundo moja, na hapo sasa nikawa nimekaa kwenye ile ngozi. Mama yangu alichukua dawa ya unga iliyokuwa inafanana kama majivu, akaiweka hapo chini kwenye upande wa tunapolaza kichwa, akaiweka pale chini akiwa amefunga kitambaa chake kile cheusi kwenye kiuno chake. Akakipandisha kile kitambaa mpaka juu, alafu akakikalia, akaenda akakalia ile dawa ambayo aliyokuwa ameimwaga pale sakafuni. Akaikalia akichezesha chezesha makalio yake, hatimaye akaja akanipangusia kichwani mwangu yale makalio yake, akayapangusa kichwani mwangu. Akaenda pale akakalia tena, akaja, yani alikuwa ananipaka ile dawa kupitia makalio yake. Nilikuwa ni bado mimi muda huo nimeshikilia kwa nguvu. Kadiri mama alivyokuwa anafanya, nilikuwa nasikia mwili wangu ukisisimka sana. Nilianza kujisikia nikiwa napata joto. Alipofanya mara tatu akamaliza, nikiwa nimeendelea kushikia ile dawa pale, mama yangu akaenda akagongesha makalio yake pale kwenye ukuta, kwenye mlango ule wa kuingilia. Akaenda akagongesha pale mara kwanza, akagongesha mara pili, akagongesha mara tatu. Mama yangu akaja pale akakaa kwenye ile ngozi kwa pembeni sasa, lakini mbele yangu. Yaani nilivyokuwa nimekaa akakaa mbele. Alafu akaanza kuangalia chini huku akiwa anapuliza kuelekea chini, yani kama anapuliza sehemu zake za siri hivi. Alipopuliza mara tatu akaniambia fumba macho. Nilifumba macho, akaniambia shika kwa nguvu hilo fundo na shika vizuri hiyo dawa. Nilifanya hivyo. Katika hali isiyoeleweka ni hali gani, sekunde zile zile nilijikuta nikiwa niko chumbani kwa shangazi yangu. Niliambiwa nitamkuta akiwa amelala, lakini niliwakuta akiwa wanafanya tendo la ndoa na mjomba. Niliona aibu sana. Sasa pale mimi nikawa niko ndani ya kile chumba kwenye mlango pale na waangalia, lakini wao walikuwa hawanioni. Shangazi yuko anagugumia hali ya utamu ambao aliokuwa anaupata kutoka kwa mjomba. Nilikuwa naona aibu sana kile kinachoendelea pale. Nikaa sasa mimi nikaanza kutetemeka pale. Nimeshika dawa mkono wangu wa kulia na fundo lile nimelishika pale. Nikawa natetemeka sana, naangalia jinsi ambavyo shangazi na mjomba ambavyo wanavyofurahia tendo pale. Wale ni watu wazima, nimezoea kuwaheshimu sana. Lakini huwezi amini, walikuwa wako uchi wa mnyama wanafanya tendo. Na mimi niliambiwa kwamba ile dawa nimwekee akiwa amelala. Nilisubiri kwa kitambo kidogo pale nikiwa naangalia kwamba shangazi na mjomba watamaliza ili niweze kumwekea ile dawa mimi niondoke. Mjomba alikuwa anaendelea kukamia muda mrefu sana. Mjomba alikuwa anaendelea shangazi kila upande. Wakiwa tu wanapishana, muda mwingine shangazi anakuwa juu, mjomba anakuwa chini. Mjomba akiwa juu, shangazi chini, shangazi chini, mjomba juu. Kuna muda mwingine nilikuwa namuona mjomba akiwa anampandia shangazi kwa mgongo. Nilikuwa naona vitu vyote ambavyo walivyokuwa wanavifanya. Japokuwa taa ya pale ndani kwao ilikuwa imezimwa, lakini mimi nilikuwa na uwezo wa kuona. Nilisubiri pale kwa kitambo kidogo, nikaona hawalali. Nilisogea mpaka karibu na kitanda pale walipokuwa wakiwa wanaendelea kufanya mambo yao pale. Shangazi nilikuwa nikisikia tu akisema, unaniua, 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 nakufa, niue, niue. Ndizo nilizokuwa nasikia maneno ambayo shangazi aliyokuwa anaongea. Mjomba alikuwa anakamia kwa nguvu sana. Niliposogea nikafika pale kwenye kitanda, mahali ambapo walipokuwa wao wanafanyia mambo yao. Ghafla nilishangaa mjomba kama amepatwa na kitu hivi. Akaanza kugeuka kila mahali kuangalia. Kama ameogopa kitu hivi, akawa anageuka kila mahali. Shangazi nikamuona anaanza kutetemeka pale. Mjomba aliondoka kwenye mwili wa shangazi na kwenda kuwasha taa ya koroboi ambayo ilikuwa iko pembeni. Niliogopa kwamba pengine mimi ningeonekana, lakini nakumbuka mama aliniambia kwamba hawawezi kuniona. Aliwasha taa, wakawa wanaangalia kila mahali. Mjomba akasema, mke wangu, kuna hali sielewi hapa ndani, sijui na wewe umeelewa. Mimi mwenyewe nimesikia nywele zangu zikiwa zinasimama. Yaani mpaka nilikuwa nataka nifike kwenye kilele cha mlima lakini nimeshindwa. Mimi mwenyewe nimeshindwa kufika. Nimesikia kama kitu kinakata mgongoni haraka sana. Alafu na nywele zangu zikasimama sana. Sijui kuna nini hapa. Itakuwa ni mambo ya kishirikina tu. Labda kuna jini lilikuwa linapita mme wangu. Njoo bwana tumalizie bwana tulale. Unikamilishie hii safari yangu moja bwana nilale. Shangazi alikuwa akimwambia mjomba. Niliona kama wanaweza wakanigundua, japokuwa mama aliniambia hawawezi wakanigundua. Mashaka ilizidi kuwatawala pale. Nilisogea kinyume nyume kama mama alivyokuwa ameniambia. Nikasogea mpaka pale kwenye mlango, nikafumba macho. Nilipofumba macho, katika taswira ya macho yangu, kwa ndani nimefumba macho, niliona hali ya mama yangu nikiwa namuona kwenye macho yangu akiwa amekasirika sana. Mama yangu ananitazama kwa hasira sana. Mpaka niliogopa, lakini kwa sababu nilikuwa nimefumba macho, pale pale nilijikuta nikitoweka pale kwenye kile chumba na kujikuta niko nyumbani kwenye chumba kile ambapo mama yangu alipokuwa ameniweka. Mama yangu alikasirika sana. Akaniambia, kwa nini umerudi? Kwa nini Alatu umerudi? Hujakamilisha, umerudi na vitu vyangu nilivyokuambia. Nikamwambia mama, sijawakuta wakiwa wamelala. Na uliniambia kwamba nitamkuta shangazi akiwa amelala, ila nimemkuta hajalala. Umemkuta akiwa anafanya nini? Mpaka umeshindwa kufanya kazi niliyokutuma. Umemkuta akiwa anafanya nini? Nikamwambia mama, nimemkuta akiwa amekaa, alikuwa anashona nguo yake kwa sindano yake ya mkono. Sikutaka kumwambia mama kitu nilichokiona. Mama akaniambia, kwa nini sasa hujasubiri? Alafu kwa nini umechelewa alafu hujafanya kazi yangu niliyokutuma? Nikamwambia mama, nimesubiri mpaka nimechoka, nimeona kama wataniona. Ndio maana nimeamua kurudi. Akaniambia, adhabu yako wewe leo, adhabu yako ni kubwa sana. Adhabu yako ni kubwa, na nikimaliza kwenye hiyo adhabu ndipo nitakapokurudisha uende ukamilishe hiyo kazi yangu. Sasa hivi ni saa ngapi? Sasa hivi ni saa 7 kasoro. Kumbuka kwamba ikipita saa 9 Hizi kazi hazipaswi kufanywa tena kwa upande wa kazi hii. Kuna kazi zetu hizi zinafaa kufanywa hata saa 12 asubuhi, lakini hii ninayokutuma inapaswa imalizike kabla ya saa 10 kufika. Sasa wewe umeonyesha uzembe, na kitu kikubwa ni lazima nikufundishe, kwa sababu ukiendelea na huu uzembe kuna siku utaniletea aibu hapa nyumbani. Twende kwanza. Mama yangu alikuja akakaa pamoja na mimi pale kwenye ile ngozi. Hatimaye akaniambia kwanza weka vitu vyangu hapa. Niliweka ile dawa kwenye mkono wake. Akaniambia achia huko uliposhika. Nikaachia lile fundo nililokuwa nimelishika kwenye kiuno changu. Fumba macho. Nikafumba macho yangu. Pale pale tulitoweka na kujikuta nikiwa niko kwenye msitu. Kwenye msitu pale kulikuwa na giza nene sana, lakini nilikuwa na uwezo wa kuona kama vile kuna viumbe ambao walikuwa wako pale kwenye taa. Niliona paka ambao hawa paka sijawahi kuwaona huku kwenye dunia ya kawaida. Paka wale walikuwa ni wakubwa na macho yao yalikuwa yana rangi tofauti tofauti za bluu na za aina mbalimbali. Niliona sehemu kwenye ule msitu mahali ambapo kulikuwa kumezungushwa vitambaa vyeusi, yani kama turubai zimefungwa hivi kama kinyumba cha mganga. Mama akanipeleka pale, akaniweka pale, akaniambia sasa ukimaliza kupewa adhabu hapa ndipo sasa ambapo tutarudi ukafanya ile kazi. Msikilizaji, mamangu alikaa kwa nje ya kile kijumba kilichokuwa kimezungushiwa kwa vitambaa vyeusi na vyekundu pale msituni. Pale ndani kwenye kile kijumba kulikuwa na mapaka ambayo yalinifinya vibaya sana. Yalinifinya, nililia sana, lakini kila nilivyokuwa nalia sauti yangu ilikuwa haitoki, ni kama nilikuwa nimekabwa kooni. Baada ya kulia sana, mama yangu alikuja pale na kunichukua tena akiniambia nifumbe macho ili turudi nyumbani. Sekunde zile zile nilijikuta tukiwa tuko kwenye chumba chetu kile ambacho huwa ninakaa nacho, ninakaaga pale. Mama akaniambia, umeona adhabu uliyoipata? Nikamwambia mama, nimepigwa sana, angalia hadi damu zinatoka huku. Nilikuwa nimefinywa na yale mapaka, yamenikwaruza, damu zinatoka mgongoni, damu zinatoka kwenye mapaja. Akaniambia sasa swala ni moja, unapaswa uende sasa hivi utawakuta wamelala. Kamilisha vile vile kama nilivyokuambia mwanzoni, alafu ndipo urudi hapa. Nilimwambia mama yangu sawa. Nilifanya kama ambavyo nilivyofanya mwanzo na hatimaye nilijikuta nikiwa niko ndani ya chumba. Muda ule nikiwa ninaingia pale, nilimkuta shangazi akiwa ndo anaanza kukoroma. Mjomba naye ndo muda ule ule alikuwa anajiweka vizuri, sasa ndo anataka alale, anajifunika vizuri yeye. Inaonyesha kwamba yeye alichelewa kupanda kitandani kwa ajili ya kulala. Nilijua kwamba tayari shangazi na mjomba wameshamaliza starehe zao za kindoa na shangazi alikuwa amelala. Muda haukupita mrefu sana, mjomba na yeye nilimsikia akikoroma nikiwa niko pale pale ndani ya kile chumba, wakiwa hawaelewi ni nini kinaendelea. Sasa kwa sababu walikuwa wamechoka kutokana na kazi ngumu sana ya kutafuta watoto ambayo waliokuwa wameifanya, mjomba na yeye hakuchukua muda mrefu, alipitiwa na usingizi mzito sana. Nilienda nikamwekea shangazi yangu ile dawa kwenye kichwa chake alivyokuwa amelala ubavu ubavu. Pale pale mimi nikarudi kinyume nyume, nikafika mpaka pale kwenye ule mlango na hatimaye nikafumba macho na kushika fundo la kitambaa kilichokuwa kiko kiunoni mwangu, na pale pale nikatoweka, nikajikuta nikiwa niko nyumbani, mama akiniongelesha, umefanikiwa? Mamangu aliposema vile ndipo nilipofumbua macho yangu. Nilimuona sasa mama yangu akaniambia umefanikiwa? Nikamwambia ndio mama. Akaniambia hongera sana. Shangazi yako sasa hapo umefanya kitu cha maana. Nikamwambia kwa hiyo unasema kwamba shangazi hataongea ongea tena? Akaniambia ndio, atapona. Nikamwambia mama sawa.
Asubuhi ilipofika, taarifa zilikuja pale nyumbani kwamba shangazi anaumwa na kichwa sana, amezidiwa ghafla na amewahishwa hospitalini. Lile jambo liliniuma sana kutokana na jinsi ambavyo shangazi yangu nilivyokuwa nampenda. Tulipopata zile taarifa, mama alienda huko hospitalini kumtazama shangazi. Lakini ilipofika mida ya saa 5 asubuhi, taarifa zilikuja kwamba shangazi yetu alishaaga dunia. Na taarifa zilisema kwamba kichwa kilimuuma isivyo kawaida na akaanza kutokwa na damu puani na zingine zikatoka mpaka kwenye masikio, na hapo ndipo ambapo alipofariki. Na kingine walisema kwamba madaktari walipopima walisema kwamba hawajaona ugonjwa wowote. Niliingia katika hali ya mashaka sana baada ya kuona kwamba shangazi yangu amefariki dunia baada ya mimi kumwekea dawa ili aweze kupona zile kelele anazopiga alizokuja kumpigia mama. Kwa kweli pale nyumbani tulilia sana kwa sababu alikuwa ni mmoja ya shangazi zetu wanaotupenda sana. Na yeye alikuwa ni mdogo sana kwa baba zetu. Kweli kesho yake shangazi yetu alizikwa. Na mama akawa sasa ananiambia kwamba shangazi yako hawezi kupiga kelele tena. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema tayari ameshanyamaza. Nikamuuliza mama, kwa hiyo ulivyokuwa unasema kunyamaza ndo kunyamaza kwa shangazi kufariki? Akaniambia tena ukae kimya, usiulize ulize hayo mambo. Kaa kimya. Hivi vitu vitakusaidia. Alatu kaa kimya. Kaa kimya. Ni kweli nilikuwa darasa la kwanza kipindi hicho, lakini akili yangu iliniambia kwamba mama yangu ndio amemuua shangazi. Na mbaya zaidi sio tu kwamba amemuua, alinituma mimi kumuua shangazi yangu. Siku moja nilikuwa nimeenda kwa shangazi yetu mmoja ambaye alikuwa ni mkubwa wake shangazi ambaye alifariki. Nilikuwa nimetoka shule nikapitia pale. Wakati nimefika, kabla sijaingia ndani, pale nje nilimkuta shangazi akiwa amekaa na mtu mwingine. Alikuwa ni ndugu yetu lakini sio shangazi tumbo moja, japo tulikuwa tunamuita shangazi, alikuwa ni binamu yake na baba. Wakawa wanaongea wakiwa bado hawajaniona. Nakwambia huyu Madongo huyu Madonga atatumalizia huko. Na sijui kwa nini kaka yetu aliamua kumchukua huyu mwanamke ambaye anatumaliza sisi. Yaani sasa hivi hatujui kabisa kwamba zamu inayofuata ni ya nani. Yaani jamani kweli. Kweli kamuondoa jamani, jamani kamuondoa. Kamuondoa Mbinde kweli. Mbinde kafa hivi hivi. Nakwambia wifi yule. Wifi yule anatumalizia ndugu zetu. Lakini inawezekana hata kaka yetu hajui. Inawezekana hata kaka Talakela hajui kabisa haya mambo kwamba mke wake ndiye ambaye anaua. Efsa aliwahi kusema kwamba alimwambia Talakela kaka yetu kwamba mke wake ni mchawi, lakini kaka yetu akamwambia kwamba hizo ni imani za kishirikina na mke wake ni mtu wa kanisani kila siku, hawezi kuwa hivyo. Lakini kila mtu aliyetembea kidogo anamwenyoshea kidole wifi yetu huyu. Yaani amekuwa madonga madonga kweli kweli. Sasa kweli kabisa amemuua Mbinde kweli, mdogo wangu ameuawa. Jamani acha tu jamani, usikumbushe jamani. Yaani nikikumbuka Mbinde alivyokuwa na upendo jamani. Alafu sijui lakini kwa kweli Madonga ana shida gani? Madonga yani angekuwa anathamini upendo ambao Mbinde alikuwa anapenda watoto wake, asingethubutu kumuua. Lakini eti kesi ya mpaka ameamua kumuua kabisa Mbinde. Sasa sijui anawaua kweli au sijui anawapeleka wapi. Alafu sasa kibaya zaidi, ameanza kumfundisha mtoto wake yule mdogo.
Yaani mtoto bado mdogo, Alatusunguhie ameanza kufundishwa uchawi. Kila sehemu mtu alipotembea anaonyeshwa kabisa kwamba dawa alitegeshewa na huyu mtoto Alatusunguhie. Yaani mtoto wa kaka yetu anaharibuliwa mapema sana. Mauchawi ya huko kwao, kwa nini wasingerithishana wao wenyewe mpaka warithishe watoto wa kaka yetu? Niliona kwamba mada ambayo waliokuwa wanaongea ilikuwa ni nzito sana. Mada ile ilikuwa ni nzito mno. Ikabidi nijibanze mahali ili waimalize kwanza, alafu nikaekae, ndipo sasa mimi nijitokeze. Kidogo wakanyamaza kidogo pale kimya. Kumbe kuna mgeni alikuwa anakuja upande wa pili kule. Karibu bwana, karibu. Yule mgeni ni mbaba ambaye nilikuwa namfahamu tu lakini nilikuwa hatuna undugu wowote na yeye. Akasogea mpaka pale ambapo shangazi zangu wale wawili, mmoja binamu yake baba na mmoja tumbo moja na baba walipokuwa. Haya bwana, za hapa. Bwana salama bwana. Jamani. Mambo za humu lakini salama, kwema, kwema. Basi wakapiga story kidogo kama dakika moja hivi. Yule mjomba yule mzee mbaba yule wa makamu akaingizia mada. Ah, jamani. Ah, huyo mke wenu huyo. Mke wetu gani? Huyo Madonga wa mtaani. Kafanyaje tena jamani? Nakwambia. Anasemwa vibaya huko kweli kweli. Kwa nini? Ah, wengine wanasema kwamba sijui kuna mtoto sijui wa nani amemlisha kitu huko. Yuko kwenye hali mbaya sana. Yuko kwa mganga Makire kule. Wanamsema yeye. Na wengine wanasema kwamba ndo amemuondoa mpaka mdogo wenu. Jamani wewe acha tu jamani. Ni yeye, kwani unafikiri ni nani? Nakwambia huyu madongo wetu huyu. Madonga wetu huyu atamaliza. Sijui kwa nini kaka alimchukua jamani. Kumbe hata dunia inajua kabisa kwamba ni mchawi na anaua watu. Msikilizaji, muda wote huo mimi nilikuwa bado nimejibana mahali nikimsikiliza jinsi ambavyo mama yangu anavyoongelewa. Nilichoka, niliona siwezi kwenda pale tena. Nilirudi taratibu nikapita njia nyingine ili nisifike kusikia kitu ambacho mama yangu, nisijitokeze pale wakaja kuona aibu akina shangazi kwamba walikuwa wanamuongelea mama yangu alafu wananiongelea na mimi kwamba nafundishwa uchawi. Sasa nilivyokuwa naondoka pale nilikumbuka jinsi ambavyo mama yangu alivyonituma kwenda kumwekea dawa shangazi kwenye kichwa chake, huku nikiwa naenda kwa njia za miujiza, alafu hatimaye shangazi yangu akafariki. Nilihisi ni kweli kwamba mama yangu ananitumia vibaya, kwa sababu hapo kabla nilikuwa naona ni mambo ya kawaida tu mama alivyokuwa ananipeleka kwenye misitu. Kuna wakati tulikuwa tunaenda na mama tunaingia kwenye maji ya bwawa, tunaingia mpaka ndani. Kuna maeneo alikuwa ananipeleka usiku hata nilikuwa siyafahamu. Alikuwa ananiambia huku tunachukua dawa zetu za kutufanya tuwe imara zaidi. Kiukweli niliondoka na kurudi nyumbani kwetu nikiwa nimenyong'onyea sana. Kilichokuwa kinaniuma zaidi ni shangazi ambaye aliyefariki. Kumbe mimi ndio niliyetumiwa na mama ili kuweza kumuua shangazi yetu aliyetupenda sana. Nilifika nikaangalia begi ambalo shangazi alilokuwa amenishonea kwa mikono yake. Shangazi yetu alikuwa anapenda sana kufuma vitu. Nikaliangalia begi ambalo nimewekea nguo zangu alilifuma kwa mikono yake. Nikaangalia begi ambalo nimewekea mikoba ya vitu vyangu pale, daftari zangu ambazo zimemaliza muda wake. Nikaliangalia, shangazi alikuwa anatushonea wote pale. Nililia sana siku hiyo kwa kweli. Nikasema ina maana shangazi nimemuua kwa mikono yangu. Kwa kweli niliumia mno, lakini nilikuwa sina la kufanya. Nilitamani nimuulize mama yangu, lakini niliogopa sana kwa sababu mama yangu huwa alikuwa akinipa adhabu za kunipeleka kule kwenye misitu na mimi kufinywa na yale mapaka kule. Kwa hiyo siku hiyo nilinyamaza kimya.
Tulikaa wiki moja yote ile iliyofuata, mimi nilikuwa sina amani kabisa. Kila nilipokuwa nakumbuka kuhusu shangazi yetu Mbinde, nilikuwa napata kuumia sana. Nikiwa siku hiyo niko shule, natoka shuleni, tumeruhusiwa hapo sasa tunarudi shuleni. Kuna rafiki yangu mmoja ambaye tulikuwa tunapendanaga sana. Sasa tulipokuwa tumeruhusiwa shule tulikuwa tunapita njia moja. Akawa ananiambia, Alatu bwana, wewe sasa hivi si umekuaje, upendi kuongea na sisi, basi na sisi hatuchezi na wewe. Nikamwambia rafiki yangu, jamani wewe, mimi sio kwamba siongei na nyinyi. Mimi mwenzenu namkumbuka marehemu shangazi yangu. Sasa unamkumbuka shangazi yako, kwa hiyo ukimkumbuka shangazi yako ndo hutaki kuongea na sisi? Nikamwambia hapana, sio hivyo, lakini mimi namkumbuka shangazi yangu. Bana kaa zako huko, sio nini, usitusogelee tena. Tena kuanzia sasa hivi ukinijia na kupiga, sikupendi tena. Kiukweli alinikasirisha rafiki yangu yule. Nikamwambia wewe, kwa hiyo unapuuza kifo cha shangazi yangu? Akaniambia shangazi mtu aliyekufa amekufa tu bwana, hebu kaa zako huko. Nilikasirika, nikampiga kofi. Nilimpiga kofi la uso. Akakasirika na yeye akiwa na rafiki zake wengine wakaanza kunipiga. Walinipiga sana, nikawa natokwa na damu puani. Kwa sababu walinipiga, kuna mmoja alinipiga ngumi ya pua, kwa hiyo nikawa natokwa na damu. Kwa mimi, kwa sababu nilikuwa ni mtoto, kilikuwa ni kipigo kikubwa. Japokuwa hawakumaliza hata dakika 5 za kunipiga. Walinipiga tu pu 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 pu, wakakimbia, nikawa nimetokwa na damu. Sasa lile shati langu lilichafuka, likawa limeshikwa na damu. Nikawa narudi zangu nyumbani nimekasirika sana kwamba rafiki yangu amenipiga tena amenipiga na wenzake. Nikarudi zangu nyumbani, lakini kwa sababu nilikuwa nampenda sana, nikasema nimeshamsamehe tu rafiki yangu. Kwa hiyo nilivyofika nyumbani, mama akaniuliza kwa nini umeshika damu? Nikamdanganya kwamba nilikuwa nimeanguka. Akaniambia hizi damu sio za kuanguka, na huku mbona kama umepigwa? Nikamwambia nikamkatalia pale kwamba sijapigwa, kwa sababu kama ningemwambia ningepigwa angeniuliza nimepigwa na nani, na hivyo angetaka twende nyumbani kwao yule rafiki yangu ili rafiki yangu akachapwe, na mimi nilikuwa sitaki. Mimi nilishamsamehe rafiki yangu kwa sababu nilikuwa nampenda. Mama akanilazimisha na kuanza kunichapa akiniambia mpaka niseme mtu aliyenipiga. Fimbo zilinizidia, nikamwambia mama kwamba yule rafiki yangu ndo amenipiga. Akaniambia amekupigia nini? Mligombana nini? Nikamwambia kwamba nilikuwa mimi namkumbuka shangazi yangu, alafu yeye akawa ananiambia maneno ya ajabu ajabu kwamba shangazi amekufa amekufa, kwa hiyo niwe na raha tu. Alivyoniambia hivyo mimi nikampiga kofi. Sasa ndo amekupiga hivi mpaka umetoka damu? Nikamwambia yeye alinipiga akiwa na wenzake. Mama, naomba usinichape, naomba unisamehe. Akaniambia twende nyumbani kwao. Nikamwambia mama, mwache tu. Akaniambia hapana, hii damu ya mtoto wangu haiwezi kumwagika. Wewe ni mtoto wangu. Damu hivi hivi hivi, shati limeshika damu hivi hivi hivi, akupiga kwa njiani, haiwezekani. Twende. Na anakupigaje na wenzake? Kama angekupiga mwenyewe ningesema mlikuwa mnacheza. Haya, na wenzake. Twende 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 twende. Mama akanishika mkono akanipeleka mpaka nyumbani kwa yule rafiki yangu. Tukafika pale, alipofika pale akaanza kuongea bila hata kumsikiliza mama wa yule rafiki yangu. Mwanao amempiga mtoto wangu, sijui nini, amempiga na wenzake, sasa ngojeni tutaona. Mama yangu akafoka sana pale. Mpaka yule mama wa rafiki yangu akamwambia, jamani, Bi Twilumba, umekuja hapa, nilijua umekuja ili tuweze kuyatengeneza haya mambo. Twilumba, watoto wakiwa wamegombana tunapaswa tusikilizane. Hapana, damu ya mwanangu haiwezi kaenda bure. Eve. Akaongea sana. Mwisho mama yangu hata hakuelewana na yule mama wa rafiki yangu, akaondoka. Akaniambia twende. Tukaondoka mimi pamoja na mama yangu tukarudi nyumbani. Akaniambia vua hilo shati, nikalivua.
Akaingia nalo mpaka ndani, akaniambia njoo huku. Akaingia akaniambia njoo huku chumbani kule mahali ambapo huwa tunakaaga mimi na yeye tu. Akachukua ile shati akaliweka hapo chini, akachukua dawa fulani akalinyunyizia, afu akaanza kuongea maneno ambayo mimi nilikuwa siyaelewi. Akaongea akamaliza, akachukua beseni akalitia lile shati, akalitia na maji bila sabuni, akawa analinyuka nyuka hivyo hivyo. Yale maji akayatia kwenye kigaloni fulani pale ndani, akaweka pale pembeni ya uvungu wa kitanda. Akaniambia kaa hapo hapo. Akaja pale akaniogesha na mimi bila sabuni, akachukua yale maji akatia kwenye kile kigaloni pale. Akaniambia sasa ngoja, subiri, subiri. Akaweka lile shati kule, akasema atalifua kwa sabuni baadaye. Mama yangu aliniambia kwamba kuna kazi atanipa kesho asubuhi. Nikamwambia sawa. Akaniambia sasa lamba hii dawa hapa. Nikalamba ile dawa aliyokuwa amenipa, ilikuwa ni ya unga, ameichanganya na asali, nikailamba. Akaniambia basi tulia, asubuhi nitakuelekeza kitu cha kufanya. Basi mamangu akaenda akafua lile shati na sabuni sasa akamaliza. Usiku ule sasa ulipofika, mama akaniambia sasa kuna kitu nataka nikuelekeze. Nikamwambia kitu gani mama? Akaniambia nataka nikufanye yule rafiki yako asije akakupiga tena. Nikamwambia nataka akupende asikupige tena. Kwa hiyo nakupa hii dawa hapa, hii utailamba. Alafu ukifika kule, na hii nyingine ukiipaka mkononi, ukifika kule kwa yule rafiki yako mwambie basi, alafu mshike kichwani. Mshike kichwani, alafu mwambie basi. Akina nini, mshike tena kichwani, mwambie basi. Mshike mara tatu, mwambie basi. Alafu mara ya nne utamkuta akiwa amekaa darasani, nenda kamshike kwenye hapa kwenye shingo kwa nyuma hapa mgongo, kwenye mgongo kwa juu hapa. Mshike pale, mwambie basi, alafu ondoka. Hatakupiga tena. Nikamwambia mama sawa. Kweli mama alinipa dawa siku ile nikailamba, na asubuhi ilipofika akaniambia lamba tena hii, nikailamba ile dawa. Akanigea dawa nyingine akanipaka mkononi, akaniambia haya, nenda ukafanya nilivyokuambia. Nilipoenda kweli asubuhi ile ile nilimuona rafiki yangu, ni kama tulikuwa tumeshasahau kwamba tulipigana jana. Unajua nilikuwa mtoto na tulikuwa watoto wote, kwa hiyo ni kama nilikuwa nimeshamsamehe juu kwa juu na nilikuwa sihitaji hata ugomvi uendelee. Nikamshika tu nikamwambia basi, basi, basi mara tatu kama mama alivyoniambia. Akaniambia nini bwana? Nikamwambia hutanipiga tena, hutanipiga tena, sasa hivi utabaki kwa rafiki yangu tu. Akaniambia alutusunguie alatu wewe, alatu wewe, nakupiga tena, ngoja uone, nakupiga. Akawa ananipiga teke, anakimbia, tukaanza kukimbizana na kucheza. Baadaye alipokuwa darasani nilifika nikamshika hapa kwenye shingo, kwenye shingo hapa nyuma hapa, nikamwambia basi. Akaniambia unapenda utani, umeniumiza. Na kati nilimshika tu kidogo. Aliposema vile akawa analalamika sana kwamba eti nimemshika shingo, nimemuumiza. Nikamwambia bana, na wewe sijakuumiza bana. Mpaka wenzake akamwambia acha uongo, mtu amekushika tu shingoni alafu unaanza kusema amekuumiza, wewe unapenda ugomvi wewe. Basi wenzake pale akawa wamemwambia wale waliokuwa wamekaa naye pale kwenye dawati. Mimi nikaendelea kujua ni utani. Ilifika muda wa saa 5 ambapo tulipokuwa tunaruhusiwa kwenda nyumbani. Rafiki yangu yule nilimkuta akiwa analegea, anashindwa hata kunyanyuka pale kwenye siti. Wenzake tukatoka wote tukawa tunasubiri, namsubiri hapa kwa nje ili atoke. Wenzake wengine wakawa wanamsubiri ili atoke, akawa anasema shingo inauma, shingo inauma, naumwa, naumwa, akawa analalamika tu pale. Walimu waliona kwamba ile hali ni serious. Wakamchukua wakampeleka ofisini, wakaona hali yake inazidi kwamba umefanya nini? Akasema nani amenishika hapa, ameniumiza. Sasa ile sehemu nilikuwa inaanza kuvimba hapa sehemu ya mgongo ya shingoni hapa.
Inavimba kuelekea huku chini, huku juu kwenye kichogo. Panavimba, panavimba. Kaambia wewe, nani umesema amekuumiza? Akasema Alatu ndo kaniumiza. Walimu akasema nani aliona wakati anakuumiza? Amekupiga na nini? Sasa wale waliokuwa wamekaa naye wakasema uongo, mwongo huyo, ameshikwa tu, mwenzake amemshika tu hivi. Alafu anasema kwamba eti ameumizwa. Basi pale walimu hawakujali, wakasema huyu ni mwongo. Wakasema huyu hawaishi hospitalini. Rafiki yangu yule alipelekwa hospitalini na hali yake ya kuvimba ilikuwa inazidi kuongezeka. Akavimba paji la hapa kwenye kichogo mpaka kwenda huku chini, na shingo ikawa inavimba, inakuja inalingana na mabega huku. I say, niliambiwa mwenzangu kwamba kule amezidiwa. Tulikaa siku mbili mwenzetu haji shule, tunaambiwa yuko hospitalini kazidiwa. Madaktari wakawa hajui kwamba anaumwa nini. Siku ya tatu yule rafiki yangu alifariki. I say, niliumia sana. Niliumia sana. Mama akaniambia ehe, njoo huku. Mama akaniita kwenye kile chumba akaniambia, nilikwambia kwamba yule rafiki yako hawezi akakupiga tena. Sasa hivi ndio basi hawezi kukupiga tena. Nikamwambia mama, sio, mwana rafiki yangu nimeambiwa amefariki, amekufa kama shangazi, kwa hiyo sitamuona tena. Nikawa nalia, akaniambia we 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 we. Unajua wale mapaka kule, nitakupeleka kule ukae kimya, usije ukasema kitu chochote. Nikamwambia mama hapana, mama rafiki yangu amekufa. Akaniambia ulie unavyolia, lakini usije ukathubutu kusema kitu nilichokwambia. Kimya. Kiukweli nilihuzunika. Siku iliyofuata darasa zima pamoja na watu wengine katika shule, wanafunzi wengine ambao sio wote, lakini shuleni pale, sababu iliambiwa shule nzima iende kwenye maziko ya yule rafiki yetu, yule rafiki yangu. Lakini darasa letu ndio tulienda wote, lakini shule nyingine walienda wengine wengi tu, lakini baadhi wale hawakwenda. Tulienda pale kwenye maziko. Rafiki yetu yule alikuwa ni Mkristo, tukawa tunamwaga pale. Nililia sana nilivyokuwa namuona yuko pale kwenye jeneza. Nilikumbuka jinsi ambavyo alivyoniambia kwamba ameniumiza, nimemuumiza. Niliona kabisa kifo cha rafiki yangu hiki kinatokana na mimi, na mtu ambaye anayekisababisha ni mama yangu. Lakini kwa sababu mama yangu alikuwa ananiambia kwamba nikisema atanipeleka kwenye mapaka kule, niliamua kunyamaza, lakini roho yangu iliuma sana. Nilikuwa tayari nimempoteza shangazi, alafu nimempoteza na yule. Niligundua kwamba ni mama yangu ndiye anayefanya haya mambo, kwa sababu niliona pia shangazi mkubwa akiwa na shangazi mwingine yule ambaye ni binamu yake na baba, wakiwa wanaongea kwamba mama yangu ni mchawi na ananifundisha mimi uchawi. Kiukweli nililia sana, na niliporudi nyumbani nilimwambia mama, naumia sana kumpoteza rafiki yangu yule. Akaniambia kifo ni kitu cha kawaida, lakini vitu vyote ambavyo tunavifanya ukae kimya, baadaye vitakupa faida sana. Nikamwambia mama, faida gani ninayoipata na wakati tumempoteza shangazi? Juzi uliniambia nimpake dawa shangazi akafa. Sasa hivi umeniambia nimshike Vari na yeye rafiki yangu nimemshika na yeye amekufa. Kwa nini mama unafanya hivi? Akaniambia wewe unapaswa uwe na akili. Hivi vitu sio vya kuhoji. Sasa kwa sababu umeuliza, nitakuonyesha maana yake. Nitakupeleka nikuonyeshe maana yake hawa watu unaosema wamekufa. Nitakupeleka nikuonyeshe. Sawa sawa? Nikamwambia mama, lakini usio kanipeleka kule kwenye mapaka. Akaniambia hapana. Hii ni elimu tunakupa. Siwezi kukupeleka kwenye mapaka kule na kupeleka kama ukitoa siri. Lakini ukiniuliza vitu tukiwa wawili, siwezi nikakupeleka kule kwenye mapaka. Nitakupeleka mahali nikuonyeshe kwamba hao watu wako wapi. Sawa sawa. Alatu unanisikia? Alatu sunguhie unanisikia? Nikamwambia mama sawa. Usiku uliofuata mama yangu Tukiwa tuko kwenye kile chumba chetu, aliniambia kwamba leo ni siku ambayo anataka nipeleke mahali. Kuna elimu ninapaswa nikaipate ambayo itakayonisaidia, na atanipa majibu kuhusiana na shangazi, na atanipa majibu kuhusiana na yule rafiki yangu aliyefariki. Mama yangu mimi jamani. Unajua katika kipindi chote hiki nilikuwa sijui kwamba haya mambo kumbe baadaye yangekuja yakanigeukia na mimi na hali ikawa mbaya zaidi. Sikujua. Basi bwana, mimi nilikubali kwamba tuweze kwenda mimi pamoja na mama yangu hiyo mahali ambayo aliponiambia kwamba ninapaswa nikaone. Aliniambia kwamba atanionyesha kabisa shangazi yangu Mbinde pamoja na yule rafiki yangu, atanionyesha mahali alipo, lakini napaswa nikae kimya. Nikamwambia mama sawa. Usiku ule ni usiku ambao nilikuwa na furaha sana, nikiamini ninakwenda kumuona rafiki yangu kwa mara nyingine, ninakwenda kumuona shangazi yangu tena. Lakini mama akawa ananiambia ukithubutu kuongea utakuwa bubu. Ukithubutu kuongea mambo ambayo unayoyaona au ninayokuelekeza utakuwa bubu milele. Niliamua kukaa kimya na sasa nikiwa naisubiri hiyo safari ya kwenda kuonyeshwa mahali walipo. Msikilizaji, mama yangu mzazi, mama yangu mimi. Anyway, nitakuja kuendeleza ni nini kilichoendelea na nitaweka wazi kila kitu kuhusu maisha yangu na mama yangu. Sitaacha kitu hata kimoja, nitaongea yote kwa sababu hizi ni tabia ambazo zinapaswa ziwekwe wazi ili kusudi watu ambao wanaendekeza haya mambo waweze kuachana navyo kabisa. Basi bwana, tukutaneni katika sehemu ambayo mimi nitakuja kuendeleza kisa changu. Bye.